Mnajua nini? Yanga bora ni sawa na Simba mbovu bwana. Nimuelewe hivyo tu. Yanga bora miaka miwili mfululizo makundi CAF Champions League. Dakika 90 anashinda 3-0 pale Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex, lakini haimsaidii kwenda katika ile hatua inayofuata, na maanisha kwenye hatua ya robo final. AS FAR wakiwa ugenini Morocco, wakiwa ugenini kule Misri. Jamaa wanaondoka na alama moja muhimu kabisa. Sema Ahly mechi wamecheza kama hawataki kufunga, wamecheza kindugu sana ye. Kwanza walikuwa wana pressure hivyo. Japokuwa kuna wakati tulikuwa tunaona kama wanawasachi hivi, lakini haweki mpira nyavuni ndugu zangu. Kwa hiyo dakika 90 kule bila bila, na mechi iliongezwa dakika 7. AS FAR wamekaza kinoma noma, bila bila, hakuna bao. Sasa wameungana na Al Ahly. Al Ahly anasonga mbele kwenda katika hatua inayofuata akiwa kinara wa kundi. Nafasi ya pili inashikwa na AS FAR, nafasi ya tatu Yanga. Ya. Kwa hiyo bwana Yanga kwenye ubora wake, yani imetawala soka la Bongo. Kimataifa Yanga ni nyanya, anaishia makundi. Kwa bwana bwana, huu ubora wa Yanga unanitia mashaka huu. Sasa unakuje bora? Yaani Yanga ni bora sana ndani yani, lakini kimataifa makundi. Champions League kimataifa. Sasa ubora wako huu unauonyesha wapi? Unasumbua ndani, kimataifa yani wewe wa kawaida tu. Yanga mjitathmini. Kuna sehemu mnafeli, haiwezekani mnakuwa bora ndani hapa mnatawala mpira wa Bongo. Kimataifa nyinyi makundi. Yaani Yanga bora ni sawa na Simba mbovu. Ndio hivyo yani.